Warawa al-Bukhari an Amr bin Maimun al-Audi qala kana Sa'd yuallimu banihi haula al-kalimat. Anasema Bukhari kwenye hadithi alipokea kutoka Amr bin Maimun al-Audi qala, anasema alikuwa Sa'd sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaamrisha watoto wake haula al-kalimat, maneno haya, kama yuallimu al-muallimu al-ghilmana al-kitabata, kama mwalimu anavyomfundisha mtoto kuandika herufi moja baada ya nyingine, na yeye akiwasomesha wanawe maneno haya waseme Allahumma yata'awadh, naam, wa yaqul, na alikuwa anasema inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yata'awadhu minhunna dubura as-salah. Maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam kila akimaliza kuswali ndio tumemsikia akiyasema haya. Kwa hiyo masahaba kwenye hadithi tofauti nyingi tu walizosema wamemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya sala anasema hivi, inamaanisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akafumba mdomo anapitisha ndani kwa ndani, ndio maana yake. Masahaba wanahadithia mpaka sala hizi za dhuhuri na laasiri, wanajua sura alizokuwa akizisoma Mtume sallallahu alaihi wasallam, sala za siri, lakini wanajua mpaka sura alizokuwa akizisoma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kana yusmi'una, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatusikilizisha baadhi ya aya, baadhi ya maneno tunasikia. Hakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam bubusa na nyamaza kimya, hakuwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndiyo maana Imamu Nawawi kwenye kitabu chake cha Adhkar akasema miongoni mwa nguzo ya kusoma, an yusmi'a al-insanu nafsa. So nakumbuka Sheikh Muhammad tumesoma maneno haya. Tumeyasoma maneno haya toka mwaka wa 97 au 97 na tulipokuwa tunasoma kitabu cha Imam An-Nawawi, kitabu cha Adhkar cha Imam An-Nawawi, tulipokuwa kule Betras. Nguzo ya kusoma kama alivyosema wanazuoni, nguzo ya kusukutua ni kufanya nini? Anyudira, ayazungushe yale maji katika kinywa chake. Yaani kusukutua si ukachukua maji ukatia mdomoni alafu uyatikise hasa, sawa? Hapo ndo umesukutua. Na kusoma sio kukaa hivi, sawa? Hapo utakuwa wewe tumir alqiraa, unakipitisha tu kwenye moyo, sawa, kina fadhila, lakini sicho kilichokusudiwa. Kilichokusudiwa ni kile alichokifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillah rabbil alamin, arrahmanir rahim. Lakini aliwakataza masahaba zake kuwa msiinue sauti mpaka ukamkera mtu aliyokuwa jirani yako. Fa inna ahadakum yunaji rabba, kila mmoja wenu au mmoja wenu anakuwa pembeni na yeye anafanya nini? Anazungumza na Mola wake. Kwa hiyo usifike pale kwenye sida subhana rabbiyal a'la, subhana rabbi, utakera wenzio, utapata dhambi. Lakini subhana rabbiyal a'la, subhana, subhana, sauti ambayo wewe unaisikia, pengine nikiondosha mic hapa inawezekana aliyoko hapa asikii. Kwa hiyo alikuwa anawaelimisha, yakulu inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anajikinga kwa maneno haya. Maneno gani haya? Allahumma inni a'udhu bika minal jubn, ya Rabbi, najikinga, ni hifadhi ya Rabbi, wewe ndio utakayenikinga minal jubn, nisiwe na woga. Wa a'udhu bika min an uradda ila ardhil umr, na ninajilinda kwako ya Rabbi, nisije nikarejeshwa kwenye umri wa chini uliokuwa dhalili kabisa. Yani umri wa utu uzima, tena huna chochote unachoweza kufanya, taabani nafsi yako. Alikuwa anajikinga Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ameitikwa dua yake, ameondoka na miaka 63. Sawa. Wa a'udhu bika min fitnati dunya wa a'udhu bika min adhabi al-qabr, najilinda kwako ya Rabb, fitna ya dunya, fitna ya adhabi al-qabr. Anasema fahaddathtu bihi Mus'aban, nikaenda nikamwambia Mus'ab, fasaddaqahu, akanambia kweli kweli hayo maneno. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tunamsikia. Sawa? Maana kuna mengine anawafundisha baadhi ya masahaba wanajua na wanaambizana. Kuna mengine akifanya Mtume sallallahu alaihi sauti na masahaba wakisikia, na akifanya kwenye wakati hasa. Ndio huyu sahaba anasema, na hadithi ni sahihi, imo katika Sahih Bukhari, Akisema haya baada ya sala kwa sauti, masahaba wanasikia. Sasa wanamsikia na wao akisema hawasemi. Au mtu anakwambia kusema subhanallah bid'a, Mtume hakusema hivyo. Basi tugeuze siku hizi, tukimaliza kuswali tusimame tu, jamaa, inshallah tunakumbushana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhusia sana katika dua zinazotakiwa baada ya sala, tuseme subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 33. Tutakuwa tumekosea tukikumbushana? Maana mtu anasema fadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Sasa tutasimama kila siku tukumbushane, tuseme maneno hayo, tutaambiwa tumedumu, tumegeuza ada, itakuwa ni bida. Ya ajabu haya. Mtu ukishakumpenda shekhe tena akishakusema neno ibnu fulani ibnu fulani ibnu fulani, amekuwa mtume tena. Ufahamu wake tuuchukue kama tena ndo maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Warawa an-Nasa'i an Muslim ibn Abi Bakrata annahu kana sami'a walidahu yaqulu fi duburi as-salah. Imamu an-Nasa'i amepokea hadithi kutoka kwa Muslim ibn Abi Bakrata kwamba yeye amemsikia baba yake anasema dua hii, Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqr wa adhabi al-qabri. Ya Rabbi, najilinda kwako na ukafiri, najilinda kwako na ufakiri pia, najilinda kwako na adhabu ya kaburi. Faj'altu ad'u bihinna, anasema alikuwa anamsikia baba yake anaomba hiyo dua, anasema na mimi nikawa ninaomba. Faqala ya bunay aina allamta haula alkalimat. Inawezekana uchapaji hapo umekosea kidogo. Akamwambia, e mwanangu, itakuwa ni aina hii, haiwezi kuwa inni, itakuwa aina. Sawa eh? Kwa sababu huyu anamuuliza mwanawe, aina alimta haula alkalimat, umeyajua kutoka wapi haya? Haya maneno nilikusikia unayasema wewe umeyajua kutoka wapi? Lakini kusema inni alimtu alkalimat itakuwa maneno haya, na hizi ni chapa, wanachapa, wanakosea binadamu. Sawa eh? Aina alimta haula alkalimat, umeyajulia wapi haya? Akajibu, na utajua kwenye ujao. Qala ya abati sami'tuka tad'u bihinna, mimi nimeyajua kutoka kwako, nimekusikia we, nikija na wewe kusali ndo nakusikia unasoma soma. Mtoto mdogo ukamsikia mara moja mbili tatu, Waarabu shekhe, si ndo lugha yao? Sawa eh? Fi duburi sala fa akhadhtuhunna anka, ndio ile aina wapi nimekusikia wewe ukimaliza kuswali unasoma fa akhadhtuha au fa akhadhtuhunna anka, nikazichukua kutoka kwako hizi dua. Sawa eh? Qala falzamhunna ya bunayya, basi dumu nazo, zing'ang'anie, usiziache. Sawa eh? Fa inna nabiyya Allah sallallahu alaihi wasallam kana yad'u bihinna, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakika akiomba hizo dua fi duburi sala, baada ya sala siku zote akiomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio nimechukua huko. Sawa eh? Ndio nimechukua huko. Baqiya mas'alatani tataallaqani bihadha almawdu'. Sawa eh? Anasema shekhe, baada ya machambuzi hayo tuliyotanguliza, kumebakia masala mawili, kumebakia mambo mawili. Sawa eh? Masala ya mwanzo tataallaqu mutaalliqatun bi raf'i alyadaini, inahusu suala la kuinua mikono fi dua. Fanaqulu kadha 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 kadha, kachambua. Ukifungua ukurasa mwingine, almas'alatu thaniya, masala ya pili, tataallaqu bidua jama'atan ba'da salawat, inahusu dua ya kuomba kwa pamoja. Hii imezuka zuka wapi? Sawa eh? Sasa hizo ndio masala mbili zilizosalia, anasema Sheikh. Maana yake anataka kuzichambua moja baada ya nyingine na akuoneshe kama alivyokuonesha huko nyuma umuhimu na zimetoka wapi. Tunasimama hapo inshallah.
Kwa sababu hizi pana machambuzi marefu yanahitaji machambulizo na kila moja inabeba kurasa kadhaa. Tumefahamiana eh? Yenye kurasa moja, mbili au zaidi ya hizo. Kwa hiyo tunarejea tena, tunasomeshana haya ili nyoyo zetu zitulie. Maana kuna watu wengine, shekhe bwana somesha mambo mengine, mambo ya khilafu khilafu. Si swala la khilafu tu, wala hatuzungumzie si khilafu kubishana na watu au tunataka mijadala na watu. Mimi hata sina elimu hasa ya kujadiliana na watu. Aliyekuwa anataka kuja kuniambia aje nyumbani anambie, au kama na swala anataka kuja kuuliza aje hapa, nitamjibu nitakachojua. Nilichokuwa sijui nitamwambia sijui shekhe, nenda katafute wengine, mimi sijui. Sawa eh? Anataka kuja kumkosoa, akipenda hapa haya aje, akipenda aje kumkosoa nyumbani kwangu kwa heshima, nitafurahi wallahi. Na wallahi na billahi tallahi, akinibainishia ninachosema hapa sicho, wallahi nakuja hapa hapa nakwambia ni kwa bwana, si lazima nimtajie, lakini mtu wa shekhe kanisaidia bwana, siku fulani nilisema hivi pale nilikosea. Wallahi mimi sioni aibu kusema hivyo kabisa kabisa kabisa, bali ni fahari. Arrujuu ila alhaqi fadila watamadi ala albatili radhila. Kurejea kwenye haki ukasimama, mtu akikurejesha ni utukufu. Na kung'ang'ania jambo la batil, ushalijua hili ni batil, huo ni radhila, ni jambo ovu kabisa, halistahiki Muislamu kulifanya. Kwa hiyo tunaelimishana haya si kwa kushindana, lakini tunaelimishana haya ili wale wanaofanya nafsi zao zitulie kabisa, kuwa bwana sisi tunafanya na tunachokifanya kiko sahihi. Kafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamefanya masahaba, hata kama hadithi hazijaja sarahatan za kueleza vile unavyotaka wewe, lakini mjumuiko wa hadithi na ziko nyingine ni nas zimetamka wazi kabisa, na mengine yanajulikana kwa karain, kama suala la kuinua mikono, kuwa wapi kainua na masahaba wameinua. Sasa mpaka hadithi iseme kuwa akainua mikono na sie tukainua, lakini ziko hadithi sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu aliwaambia watu, ya ibadallah irfa'u aydiya, inueni mikono yenu. Na ziko hadithi wanasema hawainui watu mikono. Tutakuja kuona huko mbele, atazichambua Sheikh. Sasa tunazisoma hizi ili nafsi zetu zifanye nini? Zitulie, tujue kile walichokuwa kikifanya mashehe zetu waliopita nyuma huku kilikuwa kiko sahihi, kimefanyika toka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakati wa maimamu wakubwa wakubwa. Tutakuja kukuta huko Imamu Shafii na wengineo na Imam Malik na wengineo, tutakuja kukuta huko wanachambuliwa, sawa, ili kuonesha kuwa kitu sahihi. Kwa hiyo kama sahihi, watu wanaopiga kelele, waachie tu wapige kelele, hataki haya, la ikraha fi dini. Hata kuslimu mtu halazimishwi. Achilia mbali kumwambia mtu bwana omba dua, inua mikono, hataki, si basi, si anakosa fadhila yeye mwenyewe. Lakini kusema na kuwaambia watu na kuwafundisha watu ni jambo la kheri. Wallahu aalam. Inshallah kama mtu ana swala
Ustadhi, hoja ya Qur'an wanasema Mwenyezi Mungu ni msikivu, kwani lazima mpige kelele ndio asikie?
sasa, wakamwambie Mtume sallallahu alaihi wasallam hoja hiyo kuwa Mwenyezi Mungu msikivu, lazima muinue mpige kelele. Sasa ingelikuwa tunapiga kelele ya kweli, basi watakatazwa au na upiga kelele, lakini tunaomba sauti ya kawaida. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kaomba, masahaba wamemsikia, sikainua sauti kweli. Kakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuinua kupiga makelele, sawa, lakini hatupigi makelele, tunaomba dua tusikikwe, watu waitikie dua.
Sasa hoja ya pili wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kipindi kile alikuwa akiwafundisha watu. Sasa kwa nini nyinyi kama hivi katika darsa msikae mkafundishana, alafu pale mkaja mkaleta polepole bila kuwakera wengine?
Si sunna hiyo kuleta polepole unaosema wewe, hiyo kuleta polepole hivyo si sunna. Mtume sallallahu alaihi wasallam kawafundisha watu baada ya wakati ule wenyewe hasa husika, na tutakuja kuona humu, tusitangulie kuyazungumza sasa hivi, tutakuja kuona humu. Sitoi mie tu mfukoni kwa sema mimi nachambua tu na sherehesha basi, sawa, ndio ninachotoa mie. Lakini tutaona humu wanazuoni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na machambuzi ya wanazuoni katika hayo maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hivyo unapoulizia ulizia vote vitazungumzwa, wala usiwe na haraka, sawa eh? Kuinua sauti sijui we Usiwe na haraka. Naam.
Maalim, mimi niko hapa kwamba kama ulivyosema hapo kwamba unadarsisha kwamba watu wapate kufahamu na kuweza kuomba hizi dua, lakini vile vile upande mmoja ni wale kama wanavyosema kwamba wanasema kwamba huu ni uzushi na wanaokataza watu wasiombe dua.
Naam. Naam.
Sasa swala liko hapa, kama wewe ulipo hapo na sisi wapo wanafunzi, wapo na wasikilizaji, na vile vile kule na yeye anao wanafunzi na anao wasikilizaji. Sasa nataka kujua hapa hawa waliokuwa wamewakataza wakawa hawaombi, na hawa huku waliokuwa wanamlisha wakawa wanaomba, hapa atakuwa makosa yapo kwa wanafunzi au kwa wale walioweza kusababisha kuwakataza wakawakosesha zile fadhila, na huku unaombea kwamba kuwafundisha kwamba watu wapate zile fadhila, lakini ikawa sivyo kama wanavyosema wao. Hapa ndo nataka
Suala unasema kuwa nani watakuwa sasa ikiwa kuna mashehe wanawafundisha watu wasiombe dua, kuna mashehe wengine wanawafundisha watu waombe dua ili wapate fadhila. Sasa watakuwa wanaokosea nani? Ndio suala lako. Atakayekosea aliyekusudia hasa kukosea, aliyekusudia hata kupotesha watu, huyo ndo kafanya dhambi ya maksudi. Tumesoma hapa kwenye tafsiri ya ayati al-ahkam, tena bahati nzuri kwenye wiki ile iliyopita, sawa eh? Innal ladhina yaktumuna ma anzalna min albayinati walhuda min ba'di ma bayyanahu linnas, hakika wale ambao waliokuwa wanaficha mambo ya haki tuliyoyashusha, mambo ya ubainifu yaliyokuwa yako wazi, sawa eh? Ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'in. Kwa hiyo kama shekhe yoyote ikiwa anayeshadidia waombe dua au anayeshadidia kuwa wasiombe, anakusudia sasa kupotosha watu wasipate fadhila, huyo ndo anastahili kupata dhambi. Sijui umenifahamu. Lakini ikiwa ndiyo ijtihadi yake, kajitahidi, kahangaika, kaona hichi ni sahihi na mimi nina imani ni sahihi na ninasomesha kwa ikhlasi ni sahihi, hatakuwa na dhambi. Sawa eh? Lakini wanasema mwenye kuambiwa naye hufanya nini? Hujiambia. Sawa. Mtu anajenga hoja maneno ya watu. Unajua hadithi ya Mtume iko wazi, lakini anakuja mtu anabirua, anajenga tafsiri, shekhe fulani kasema hivi, alafu ule shekhe anajengeza maneno yake. Sijui umenifahamu eh? Wakati maneno ya Mtume swalla salam yako wazi, hayana utata, alafu anashadidia yale maneno, au anachukua kaida fulani ambayo kaida hiyo vile vile nayo ina ikhtilafu kwa wanazuoni, alafu anawalazimisha mtu kwa kaida ile, wakati huku kuna nusus sariha, yani kuna matamshi ya aya au ya Quran, au ya hadithi za Mtume swalla salam yako wazi kwenye suala husika. Sijui umenifahamu? Yako wazi kwenye suala husika. Sasa hapo kilichobakia nini?
sababu nasema hivyo. Jana nilikuwa darasa ya Darajani na yeye mada yake ilikuwa kuhusu hiyo dua kwamba haifai na hakuna hadithi yoyote. Yaani mada ilikuwa nakafika mimi kunyosha swali, nikamuuliza haya maswali mawili. La kwanza nikamwambia, je, mtu anatoa pale amemaliza kuswalisha alafu anasema subhanallah, wewe humfuati yule, unasema wewe huku, je, vipi haitakikana? Akasema yote hayo yanakubalika na nini, lakini dua tu mtu asome peke yake, kwa sababu imamu yeye naye anajiombea vyake. Sasa kaona mimi mwenyewe kaona, na huyu nilipomwambia kama hilo swala la kweo, kisha kanambia hiyo itakuwa hudhuru tena, hudhuru tena.
Sasa suala linakuja hivi, ni kuwa anasema mtu hakuna dua baada ya swala kabisa. Sasa hizi hadithi si sahihi, nasema dua zipo, na Imam Bukhari anasema dua ipo. Sasa hapo uone, yani kama mie ndo ninasema maneno kama hayo, nakwambia bwana, hakuna hadithi. Mimi nichosema ni hadithi moja, nimesema hakuna hadithi iliyosema kuomba dua baada ya sala haramu. Sasa wewe kanitafutie, alafu njoo nioneshe, unaambia shekhe, hii hapa kuomba dua baada ya sala haramu. Lakini aliyekwambia kuwa kuomba dua baada ya sala hakuna hadithi yoyote, huyo muongo. Hadithi si hizi hapa tumezisoma, sijui umenifahamu eh? Hadithi ndio hizi hapa tumezisoma. Shekhe, hadithi hizi hapa, anaanza Sahih Bukhari, Sahih Muslim, anaanza sharhi ya Sahih Bukhari, Sawa, Imam Ibn Hajar al-Asqalani, mlango ulioandikwa. Sasa hadithi ipo haipo? Sasa akitokezea shekhe na nikawa shekhe yenyewe ndio mie, nikasema hadithi haipo na halafu hadithi ipo, mimi nitakuwa mkweli muongo? Muongo. Sasa uongo huo itakuwa moja katika mawili, ima itakuwa ni wahm au ni uongo wa maksudi. Wahm, nimefikiria kitu kama hakipo, kumbe kipo. Uongo wa maksudi manake nimeona nikikubali upo itabidi nivunje msimamo wangu, nikasema hata siwezi nikavunja msimamo wangu bwana, hakuna hadithi hiyo. Sijui umenifahamu eh? Na hapo haitakuwa sahihi. Maana hata jana alikuwa anasema ikiwa hadithi sahihi zipo na mtu kishaziona na zinapingana msimamo wake, anachotakiwa afate hadithi. Imamu Shafi anasema idha sahha alhadith fa huwa madhhabi, ikisihi hadithi hiyo ndio fatwa yangu, kwa sababu zama zao hawazikuweza kuone kila mmoja kuweza make wakati ule si wakati huu na si wakati uliopita kidogo, vitabu vikaandikwa, hadithi zikaonekana zaidi, zikahakikiwa, zikafanya hivi, zikafanya hivi, sawa. Na ziko zilizohakikiwa kwa wakati huo, na ilikuwa shekhe wakati mwingine. Ndio maana mashekhe wengi tunaosikia maimamu hao wakubwa wakubwa walikuwa wakifanya nini? Wakihama. Anaishi pale fulani miaka mitatu, anasikia bwana kuna mtu fulani Imam Bukhari, kuna nani, kuna nani yuko sehemu fulani, anakwenda huko. Huyo Imam Bukhari mwenyewe una hadithi sehemu fulani, anakwenda anafunga safari, sawa. Lakini sasa hivi elimu zimekuwa ni wepesi kuzipata nyingi sana, na hadithi ziko wazi.
Sasa
Tunabakia si mashekhe, tuna shida zetu tu, tuna matatizo yetu.
tusaidie swala moja. Umesema kuhusiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda nyumbani kwa Bibi Umm Sulaima,
Naam.
akaletewa tende na samli kwa ajili ya kula, lakini akarejesha akasema kwamba yeye amefunga. Lakini baada ya kumaliza kuswali aliwaombea wale watu wa nyumba.
Naam.
Sasa sisi tunapokuwa tunataka dua, make ustadh bwana amekuja na shida yangu, nataka uniombee dua. Sasa itakuwa kitu kukwambia hichi kwamba niombee dua ndio utakuwa na ubaya. Maana anasema kwani wewe mwenyewe hujui hata kumuomba Mwenyezi Mungu? Kwani kuna ubaya mimi kukwambia uniombee dua?
Mtume sallallahu alaihi wasallam, hilo ni swala linakurubia, lakini sio mada yetu hasa, lakini kwa faida tu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Umar bin Khattab radhiallahu anhu, la tansana min duaika ya ukhay, ewe kijidugu changu usitusahau katika dua zako. Sawa eh? Kwa maana ya kuwa kumwambia mtu akuombee dua hakuna ubaya wote. Sawa eh? Na ili kuondosha shubha ya mtu kujitukuza akajiona hivi, sawa eh? Unaweza mtu akaja, bwana shekhe, bwana na shida zangu, ukamwelekeza mtu aombe, lakini na wewe nataka uniombee, inshallah tuombeana, na wewe niombee, kwa sababu na wewe unahitaji dua yake pia. Wewe si mtukufu eti mbele ya Mwenyezi Mungu. Sijui tumefahamiana. Na hujui dua ya nani, usimdharau hata huyo alokuja ukaona dua yake itakuwa haikubaliwi, yako ndio inakubaliwa. Unaweza ukamfundisha hasa kuwa bwana, kwani wewe shida yako nini? Mimi bwana natafuta mke bwana, lakini nimetaabika kweli, au nimeposa pahali, au nimeenda kuposa lakini haijakubaliwa. Sawa eh? Basi unaambia bwana, kuna yupo mtu mwingine ambaye aliomba naye haijakubaliwa. Ah, yupo rafiki yangu fulani. Sawa eh? Basi leo ukifika usiku inuka bwana, wakati wa saa 8, saa 9, 9:30 kuelekea 10, swali rakaa 2, halafu muombee dua huyo rafiki yako. Sawa eh? Na jiombee na nafsi yako, na mimi inshallah nikiinuka usiku Allah akiniinua, basi na mimi nitakuombea, lakini na mimi usisahau kuniombea. Halafu kafanye hivyo vitu. Sisi tumefahamiana eh? Kwa hiyo kinachoonekana watu tutakuwa tunawatukuza watu, sio kuwatukuza watu. Hujui Allah anaitika dua ya nani. Ndio maana kuna watu wengine wanasema bwana, hebu tuombe dua, anaomba huyu, anaomba yule, anaomba yule, anasema tuombe sote, ili kuondosha ile mtu kufanya nini? Kujitukuza. Sijui umenifahamu eh? Kwa hiyo hakuna tatizo lolote kumwombea mtu dua, na usimwombee kwa kujitukuza. Lakini kuna watu wengine vile vile zile roho zao zinatulia pale kuwa umuombee pale pale.
Naambia haya inshallah, na mimi nina shida zangu, imekuwa kheri umekuja bwana. Kwa hiyo na ukiitikia amin, na mimi Mwenyezi Mungu anitatulie shida zangu. Na unuie kilillahi kabisa. Sawa eh? Kwa hiyo bwana, haya tusome pamoja. Umesoma Surat al-Fatiha. Sawa eh? Baada ya hapo, kwa sababu Surat al-Fatiha peke yake ni dua. Sawa eh? Na baada ya hapo mnaomba Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sema nawe Rabbana atina fid dunya. Kwa hiyo unamfundisha. Sawa eh? Na anatoka nafsi yake na kuwa yuko radhi, kafurahi mwenyewe. Idkhali as-surur fi nafsi al-mu'mini sadaqa. Kuingiza furaha kwenye nafsi ya mu'min ni sadaqa. Hivyo mtu kaja hivyo ndio raha yake, anajisikia raha. Mwombe shekhe, tatizo liko wapi? Wewe umeamrishwa wama umiru illa liyabudullaha mukhlisina lahu ddin. Sawa eh? Au mwambie sikiliza, unajua wewe hatujui mkusanyiko wa watu unakusanya watu wa kheri kiasi gani. Hii dua bwana, wewe njoo pale msikitini, tutaiomba kwa watu wa msikitini sote. Sijui umenifahamu, ili tupate baraka za watu wote walioko pale msikitini. Ni kheri kubwa sana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ya man anta al-wahid al-ahad al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Hannan ya Mannan ya Badi'a as-samawati wal ard ya Dhal Jalali wal Ikram ya Dhal Jalali wal Ikram ya Dhal Jalali wal Ikram. Salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Nas'aluka khayra ma sa'alaka bi 'abduka wa rasuluka Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa nasta'idhuka ma ista'adhaka minhu 'abduka wa rasuluka Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa anta almusta'an wa alayka albalagh wa la hawla wa la quwwata illa bika ya rabbal alamin. Allahumma ighfir li abaina wa ajdadina wa ummahatina وذوي الحقوق علينا ومن أوصانا بالدعاء ومن ظلمناه وأسانا إليه وحاطت بشفقة قلوبنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.